Thank you, Gloria, for that report. Really eye-opening. It's not only just about women, but men as well. Perhaps it is a conversation that should be held in the health circles. The construction of a bridge linking Mombasa Island and South Coast through Likoni Crossing Channel is now in limbo as residents claim that most of the land to be used is under dispute and thus might affect compensation. Speaking during a public participation in one of the forums at Mtongwe, locals said the project will not proceed until issue of land have been resolved. Tobias Chanji reports.
Although the newly constructed Dongo Kundu bypass has eased traffic, especially for motorists moving to and from South Coast, the use of ferry at Likoni Crossing Channel continues to be a challenge for many Kenyans and tourists. And this is why the government with its partners have decided to construct a bridge linking the Mombasa Island and South Coast that borders Tanzania. These plans will, however, be delayed as residents of Vitsangalaweni village in Mtongwe Likoni called for the construction of the gate bridge to be put on hold until a land dispute is resolved.
Naomba kusimamishwe mpaka kujulikaniwe mbivu na mbichi iko wapi.
Sisi tuna imani sana na ofisi yako Bwana DCC, lakini sasa sisi tunashangaa na watu wa National Land Commission.
They are concerned that part of their ancestral land they have occupied for decades, and which is to be used by the project, has been grabbed by an unknown individual, hence denying them the rights of compensation.
Sasa babu ameachia babu, ameachia babu mpaka wamekuwa mababu. Mtu anakuja anasema shamba ni lake.
Miezi miwili iliyopita tuliitwa pale GTI kama wakazi wa Vitangalaweni, mkasema kwamba mtatupa hiyo ripoti. Madam wewe ni wa National Lands Commission, ripoti iko wapi?
The residents said they had filed a petition in court and requested President William Ruto to intervene to ensure their ownership rights were recognized. Likoni Deputy County Commissioner Matthew Mbugu promised to intervene.
Mimi niko na kamati ya sub county ya kusikiza makesi yale yanahusu huu mradi. Na wakati tunakaa chini kama kamati pia tunaandika recommendation zetu. One thing tujue, na mzuri vile umesema kuwa na wakili. Kwa saa hii ile kitu ilikuwa imesimama kama ndio ruling imekuwa suspended kwa sababu kuna appeal, si ndio? So niko na uwezo ya kuadvise kwamba serikali kwamba kuna watu 137. Nasema kwa mradi, nasema wale wanaguswa na mradi, sio wale wako, sio wako kwa hiyo title.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
We take another short commercial break, but when we come back, remember that letter to the president? Oh, that will be coming after this break.